We buda, nakwambia shule sasa imeanza kuku international ski. Eh, rada kwani kumeletwa wazungu? Zi ni Mnigeria fulani amekaa mkusomea huku lakini ako 3 West. Oh, kumbe ni mwenye tu nimeona, unajua nilikuwa choo, alafu jango iko na mend nikasikia aye mitemi bami. We wacha usikia muulizo na modo wa kiswa cha mkufumo nafuu akajibu funge.
Yesu!
Kwa nini Dwanzi hajamwambia anaitwa? Sijui amesema anaitwa Chineke sijui kitu kaa hiyo. Eh, hiyo ni jina inaweza kona doa ama ni refugee. Ai, sasa unadai kumtoka na kamekuja tu leo. Ai, lazima tumpeleke na rada bana. Usiki kwanza amekutana na Mato alafu anamwambia ati msee akidai kusalimiana anasema kaveve kazoze.
Jesus is Lord.
Uwe maskini na kanasalimiana hivyo. Nimeacha akisema anaenda kusalimia Prince. Huyu atatoka huko akiwa uhai kweli? Sidhani huyo, tumuombe tu. Na cheki sufanye hivi, sumwambie amiedomieto alafu mpime watu na wochoga usiku. Na akipata ni uongo aturoge, si unajua tu vile maoga ukua. Na sasa shida yako unakuanga muoga. Unarogwa kwani hauendangi kanisa? Unacheza na mapepo za international kitu inakutenda alafu inakwambia ilipe dollars ndio ikuachilie, utatoa wapi? Ushaiona pepo zikilipwa? Wewe unajuaje wazilipi? Dwanzi sana. Umeita nani dwanzi? Wala tupatane staff room. Mheshimiwa ndo kuamka si ndio? Umeamua kushindana na maiti kulala. Ai baba, ni nini una exaggerate? Si sasa ni saa 2. Muona tu bado unaota ati ni saa 2. Sasa ni 8:07, kwani huoni saa?
Funke!
Ai sio ni kama tu saa 2. Okumba ni kama uliona bangi imekuwa illegal ukaamua kuivutia kwa ndoto, si ndio?
Jesu!
Ai baba, sasa hadi kusema ukweli naamka mapema niende wapi? Ai asikieni huyu. Mwenzako Steve huyu wakazi wa mtaani aliamka asubuhi na mapema, sasa ashafagia hewe mzima. Na wewe tu bado umejifunika na blanketi, usikie aibu? Sasa mimi pia ulikuwa unataka niamke nikafagie barabara. Okay, so in short unamaanisha huna kazi, si ndio? Hapana, as in mimi niko na kazi lakini ni za huko masaa 4 na huko. Haya iko hivi, wacha nikupatie kazi. Nataka kila asubuhi ukuwe unaamka saa 10 unaescort ile punda akina Ndegwe iende kuchota maji na huko kwa mto.
Jesus is Lord.
Hey baba, si lakini hiyo maji ni yao, kwa nini yetu? Okay, tuasi maji ishe kwa hii nyumba, utaomba kina nani wa kwanza? Asi nitaomba Mungu atume mvua. Bahati yako ume make sense, hata ulikuwa ukule kofi. Ai wewe sikulangi vitu zingine. Ati nini? Hakuna, nilikuwa na nini? Na we, kwanza kuanzia leo nataka ukuwe unaamka usiku wa manane, unaua zile umbu zote zimeingia kwa neti yangu. Na ukose siku moja nikuoneshe.
Ayé mi tèmi bá mi.
Ai we, sixth commandment inasema do not kill. So afadhali babako akufe na malaria ndio ufurahie, si ndio? Sasa baba nani amesema nataka ukufe? Haya basi utaamkanga saa 10 kuua umbu zinanikula. Ai we, si ujisprengi tu Mountain Dew ukienda kulala, yenye inakuuma inakufa.
Oh my God.
Utaninunulia? Ai we, nani analea mwingine?
Will you keep quiet?
Eh, wale mwenye alinibia sweta nitamroga, wale si kuna baridi. Wewe unataka joto? Eh, na usiniambie niende kuota moto jikoni. Ai zi, tunakunyonga una dedi unaenda kuota moto milele. Si ndio bro, mimi nimeokoka hadi kesho niko na presentation naenda kupresent kwa church.
Oh my God.
So unaenda kuimba nini na uko na homa? Eh, au jisa yeye anajiita Homale.
Jesus is Lord.
Homale from Kawangware.
Apostle will hear of this. Ayé mi tèmi bá mi.
Walai mko na ufala. We yenyewe hiyo ni kali. Na sasa Homale nikuulize, uko na handkerchief ama utaenda tu kutuvurutia makamasi na huko kwa mic? Ai, homa yangu si strong hivyo. Ai we wacha, si strong na nasikia story hapa ati asubuhi lemo ukatoa makamasi na apron ya mpishi. Ai, hizo ni story za jaba sasa.
Jésù!
Na by the way, utume tu matron Kaluma na ni cheap. Ai, mimi nitumane Kaluma nikijua naweza chimbwa tangawizi kwa shamba ya shule. Bro, tayari unajua shamba juzi imemwaga mafi ya ng'ombe ikisemekana ati sijui ni mbolea. Ai, kwani maji ni ya nini? Sinaosha kwanza. So unamaanisha ile sahani ya choo ikiosha weko chakula unaweza kula, si ndio? Ai, hapana, si hivyo, unakuanga na akili chafu. Nikupea fagio fagie ndani. Tu hadi tunaharibiana tu wakati bure.
Funke!
Ai, wekana kuharibia wakati, ambia bell ringer apige bell uende short break ala. Oya cheki nyamazie sasa. Kwani utadu?
So hapa ndo tulifika last lesson. Ah, lakini haina shida, usijali, leo sifunzi. Na hii baridi hatungeishi. Hapo lazima ningetafuta njia ya kusurvive. Walimu anisamee tafadhali. Buda, usikii nimepata kofia mali safi pale staff room. Ah, kumbe muda yako daro na uniambi.
Funke!
So wanafunzi, today I wanted us to speak about facts. Shindwe tumeokoka. Ni nini wewe? Si nimesema tunaongelelea facts ama umesikia nini? Oh, hakuna siku hadi nimesikia.
Ayé mi tèmi bá mi.
Very useless. So wanafunzi, the first fact is about the housefly. Sasa umbu ndo unaita housefly? Ati umbu? Ai, si hiyo tu ndo ile kitu inaweza fly kwa house ama?
Jésù!
Kijana, housefly ni inzi. Ai, si wangeziita tu toilet flies. Anyway, inzi zimefanya nini? Did you know that an housefly can only live up to 3 days? Ati siku 3 uongo. Okay, kijana, juu unaongea sana unaona unajua, tuambie inzi wewe inaishi siku ngapi? Hata si siku, miaka. Mimi kuna inzi nilijuana nayo nikiwa form 1 na sasa niko form 3 na bado inaishi.
Oh my God.
Wewe ukienda huko unajuanga aje ni hiyo? Si nilikapatianga jina la nilikaitanga Saimo, so nikiingia choo nitane Saimo waka na pull up. Kijana, you must have been born in a mental hospital.
Apostle will hear of this.
Huko sasa ndo wapi? Wewe kwanza unajua ile nzi ishaishi sana sana sana. Ni ile ya blue na iliishi siku 7. Basi nyinyi ni kama mjakutana na Simon. Na Simon ni wa green. Wanafunzi, mnaona sasa vile mlipoteza mwenzenu? Ni mnadhanianga hana rafiki lakini kumbe alishaunda urafiki na inzi. Si pia nyinyi ndo mjue inzi zinaishi siku 7, lazima mlikuwa mamorio na hizo inzi.
Funke!
Kijana, sasa hii umeanza is what I call nonsense. And that is what I call friendship. Hata Mungu alisema we take care of the animal. Na kwani inzi ni animal? Nya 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 nya, kwa nini alien?
Will you keep quiet?
We baba, sina kuambia huku nje majirani wanateta. Wanatetesha nini sasa? Wanasema ukipika ugali wache kuunguza utawanyongea mtoto. Lazima uone baba King'ori amesema hivyo, si ndio? Kwani umejuaje? Unataka kusema huyu mtoto wake wa miaka 2 ujaona ako na mapua kubwa kuliko babake? Oh, by the way, anakuanga na mapua kubwa sana.
Funke!
Hadi ndo nimekumbuka baba King'ori juzi alikuwa amerudi usiku kuongezwa hewa. Huyo mtoto anawamalizia hewa kwa hiyo nyumba na atakuja kuwaua.
Ayé mi tèmi bá mi.
Aki anafaa anunuliwe mask. Anyways, ulipeleka wapi unga ugali juu sijaiona mali tunaekanga? Ai, si unga iliisha. Yaani ikakaa hivi ikaenda na upepo ikaisha. Hapana, si ndo nilipika lunch. Kwani ulikuwa unapikia kijiji mzima, yaani ukakula kilo mzima ukamaliza? Si kwa na mboga. Ai, kwa nini mimi nilizaa?
Jésù!
Kwani uko na kisiagi kwa shingo? Ai baba, kilo moja tu.
Oh my God.
Kieni huyu ama umeingia kalti ya chakula? Ai wewe pia usiniambie sasa, tafuta pesa wache kuteta unga ikiisha.
Will you keep quiet?
Yaani mtoto tumezoeana hadi siku hizi unanijibu ni kama tulisoma pre-unit na wewe, si ndio?
Na hii gari yako ni chafu.
Sikieni haka na kametisha. Ubako wapi mamako?
Niko peke yangu najipeleka out.
Mtoto, wewe hata unajua out ni wapi na uko na pesa ama utaanza kunilipa na makaratasi?
Tunaenda ama tuendi?
Mtoto, nasi uko na kiburi.
Iko wapi? Iko.
Ayé mi tèmi bá mi.
Mimi angekuwa mtoto wangu hata sasa angekuwa na meno zote za mbele.
Oh my God.
Na hii gari yako inanuka panya. Fu.
Sikieni huyu watu uko na moja.
Excuse me, my boyfriend has a problem.
Jésù!
Kai ati Probox, hata nilikuwa nadhani utasema Land Cruiser na kwani anauzanga miraa?
Unajua anaweza shuka.
Unaweza shuka wapi, nywele ama gari?
Hii mkebe unaita gari.
Na si ushuke ala, unanitishia mtu hata anaweza dhani ukishuka unashuka na mafuta.
Tupatane police station.
Sikia ni aka, wewe hata unajua police station ni wapi?
Kwa tayari kufungua maisha.
Jesus, Jesus.
Watoto wa siku hizi wanafaa kutwangwa vibaya sana. Huyu amekaa sana bila kupigwa. Sasa siingie kazi, nitalala tu. Rada mbona ude mashiki simu zangu? Ama inaweza kuwa ameni block, nimefanya nini mbaya? Acha niambie Okumba mpigie nione. Nani sasa ananipigia simu? Ah, mimi najua nacheza game sikuwa niomba pesa juu mimi sina. Halo? Yo, halo Okumba.
Cheki, si unipigie Akinyi uone.
Nampiga amefanya.
Shingo hii azini umpigie simu.
Juu sisi tunaongea na walkie-talkie, wewe si umpigie.
Ashiki simu zangu na sijui mbona.
Ah, kumbe si ungeanza ukisema hivyo hadi ndo ametoka hapa sasa na mbabazi wake.
Wakienda wapi?
Nimesikia nikaa amempeleka kinyozi.
Ati kinyozi?
Eh, na juu mimi nimeona ako na kiara nikaa ameenda kunyolewa tumbo ama hadi masikio, mimi sijui.
Ayé mi tèmi bá mi.
Yaani unamaanisha Akinyi anacheza na mbabas?
Sasa kama una pesa.
Ati sina pesa? We bro, unajua juzi nimemnunulia viatu mpya.
Hizo slippers mpya nilimwona nazo ni wewe ulinunua.
Imagine.
Guy, na huyo mbabas ndo nimeona amevaa anasema tunamfinya.
Guy, mwambie nikipata hizo vidole zinakawaya za stima ndani ya hizo slippers ndazikatakata.
Sikieni huyu wako jo, mwambie huyo jamaa anakaa amemeza mbuzi mzima peke yake.
Oh my God.
Kwa nini kimtu kinono?
Unauliza huyu akikukalia kasi kukufa unaongezwa pressure.
Ana bahati nakuja na sindano hapo ndamdunga atoboke.
We ni sawa, good luck.
We fanya hivi, wakirudi niambie.
Ai wewe kuja uongoje, mimi sifanyi hiyo kazi.
Sawa, kidogo tu ninwepanga nikuje.
Aya, ni sawa basi. Unamhurumia hata pigo hadi ameze shingo. Anyways, kila mtu na maisha yake.